Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu. Aya ya 4 mstari wa 13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika na kama wengine wasio na matumaini. Dada Lupembe, tunaamini Irene amelala. Siku moja Bwana atamfufua, na hivyo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa jambo hili la leo na kwa maisha yake ya hapa duniani. Ndugu waheshimiwa wabunge, sote tuendelee kumshukuru Mungu kwa maisha ya Irene na tuendelee kumwombea. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
CCM ambaye ni mwenyekiti.
Marehemu. Neno la Mungu linasema katika Yeremia 33:3, niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Ninajua una maswali mengi, ninajua unawaza mengi, lakini neno la Mungu linakuambia muite, naye ataitika na atakujibu. Katika neno la Bwana Zaburi 23 pia inasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako vitanifariji. Unahitaji kumfuata Yesu ili aweze kukufariji. Mwisho wa siku sisi tutakuacha, utabaki peke yako. Yesu ndiye atakayekupa faraja. Sisi kambi rasmi ya upinzani, kambi tuliokuwa wachache, tunakuombea kwa Mungu amani.
Ndiamkama, viongozi wetu wa dini, waheshimiwa wabunge wote, waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hapa katika maeneo haya ambayo tunamwaga Irene aliyekuwa mbunge wa jimbo wa mkoa wa Rukwa kupitia viti maalum mkoa huo. Mheshimiwa Irene, kama ulivyosikia katika wasifu wake, amejoin, ameingia Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2014, na baada ya hapo Irene nimecheki ni mwanachama hai mpaka mauti nampata. Mheshimiwa Irene aliamua kugombea viti maalum ambavyo vinaratibiwa na Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT ambayo naiongoza hivi sasa. Na kabla hajagombea, Mheshimiwa Irene tulifahamiana. Niseme ni kupitia mama yake Mheshimiwa Anna Lupembe ambaye amemlea vizuri katika maadili ya Kiafrika ya mtoto ambaye anatii wazazi na anatii wote ambao wanaomzidi umri. Na ndio maana Irene aliendelea kuwa mwanachama na mwanachama hai, na akaendelea kufanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya yetu ya UWT. Nimeendelea kumfahamu hata baada ya kugombea na kuwa mbunge, kwa sababu kama mnafahamu katika mchakato ule UWT tunahusika sana. Hakuwa na vikwazo. Kwa hiyo Irene tulimkubalia na wanawake walimpa kura nyingi za kutosha na akawa mbunge kuwakilisha wanawake wa mkoa ule. Wanawake wa UWT, lakini wanawake wote pamoja na wanawake wa Tanzania nzima. Mheshimiwa Irene nimeendelea kumfahamu kwa sababu alinitembelea binafsi, lakini alitembelea ofisi yetu ya UWT, na alipotutembelea alitueleza mipango yake ndani ya mkoa wa Rukwa kwa wanawake kama walivyosema katika wasifu wake na wengine walionitangulia.
Jinsi anavyotaka kuwafanyia wanawake wa mkoa wa Rukwa. Na mara ya mwisho alipokuja ofisini alitueleza na katibu mkuu ambavyo ameanza kujenga nyumba ya katibu wa UWT wa mkoa, akituambia ataijenga, ataimaliza, na baada ya kujifungua ataweka furniture, na katika kuizindua mmoja wetu ataenda kufanya kazi hiyo. Imempendeza Mungu kwamba Irene hajafikia azma hiyo, na kama walivyotuasa viongozi wetu, sisi huwa hatujui siku wala saa, na hii ndio tunaambiwa leo, ndio hasa wazo la leo. Tujiandae, tufanye mipango yetu, tusizuiwe kufanya mipango kwa sababu tutakufa, lakini tuifanye kwa uaminifu. Mimi nilipomuona Irene na jinsi alivyokuwa mjasiriamali na mipango yake, nilielewa kwamba hakutafuta ubunge kwa sababu ya kutafuta hela. Alitafuta ubunge ili awasaidie wanawake wasiojiweza. Mengi amesema, sitaki kuyarudia. Lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya jumuiya yetu ya UWT, wanawake wa Rukwa wamepoteza, familia yake imepoteza sana, UWT kwa ujumla tumempoteza mpiganaji aliyekuwa anatupa feedback ya kinachoendelea ndani ya mkoa wake kwa upande wa maendeleo ya wanawake. Kilichobaki ni kuendelea kumwombea, kuiombea familia yake akiwemo mheshimiwa mama yake apate faraja na maneno haya yote ya wanaomlilia Irene, akijua kwamba hayuko peke yake. Tuko pamoja. Maumivu yanaweza kutofautiana, Mheshimiwa Anna Lupembe, lakini sote tumeumia tangu tuliposikia siku ya Jumapili kwamba Irene ni marehemu. Nimeongea na wabunge mbalimbali, nimesikia hisia zao. Tuko hapa kuomboleza kifo cha huyu binti. Mungu aendelee kumpokea, Mungu aendelee kuitunza familia yake, Mungu aendelee kuwatunza wanawake wa Rukwa, na naamini wanaye mwakilishi ambaye namuomba amalizie kazi aliyokuwa anaifanya Irene. Hapo ndio atakuwa ametimiza wajibu wa kumwenzi mwenzie, ili wanawake mwenzangu kwa maisha ya Irene. Lakini nimshukuru pia kwa kazi ambayo alijitolea bila kuchoka mpaka siku ya mwisho, hasa mnaposema aliwaaga kabla hajaenda katika safari yake ambayo ndio ilikuwa safari yake ya mwisho. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Mimi na katibu wangu tutaongozana na familia ya Irene ya Mama Anna Lupembe kwenda kumsindikiza Irene kwenye makao yake ya milele. Kwa hiyo na rambirambi zetu tutatolea huko. Asante.